Moja na zaidi ambavyo havitakuwa na mitandao ama mtandao unaohitajika kupeperusha matangazo ama matokeo ya uchaguzi kwa njia ya kielektroniki kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi 2017. Maeneo haya ambayo yako katika kaunti 45 ndo haya hapa. Kuna maeneo yale 15 ya kwanza ambayo nitakuwa tunayaangazia, na eneo, iwapo tutarudi nyuma kidogo mwelekezi wangu tuangalie eneo la kwanza ni lipi ama kaunti ya kwanza ambayo imeathirika. Naam, kunazo pale, na kwa hivyo maeneo yale kama kuna eneo la Nyeri. Naam, wacha tupate ile orodha kwa ukamilifu pale. Naam, eneo la kwanza ni Kisii ambalo liko na maeneo bunge ama maeneo ya kupigia kura 922, alafu eneo la Murang'a ambalo liko na maeneo 916, kuna Homa Bay zaidi ya maeneo 800, vile vile kuna kaunti ya Siaya maeneo bunge 775 yameathirika, na vile vile kuna Busia ambayo ni maeneo 644. Kaunti ya Kisumu kuna maeneo ya kupigia kura 579 ambayo hayatakuwa na ama hayana ile mitandao. Alafu kaunti ya Turkana iko na maeneo 468. Kaunti ya Migori iko na maeneo ya kupigia kura 528 ambayo hayatakuwa na mtandao wa 4G wala 4G. Eneo la Kirinyaga, makaunti ya Kirinyaga vile vile imeathirika. Kuna kaunti ya Nyeri iko na maeneo ya kupigia kura zaidi ya 400, West Pokot 372, Nyamira 332, Mandera 329 na mwisho kabisa kaunti ya Wajir ikiwa na vituo vya kupigia kura 248. Kiambu pia ipo ambapo ni maeneo bunge 224 yameathirika. Mtazamaji, katika kaunti ambazo ziko salama salmin ni kaunti ya Mombasa na Nairobi ambapo mitandao aina ya 4G na 3G itapatikana. Lakini usitie hofu manake katika bodi yetu inayofuata hapa nitakuonyesha ni kwa nini IEBC imejikakamua kuweza kukabili hii hali. Hatua ambazo IEBC imechukua ni kwamba imewaagiza wasimamizi wote waweze kusonga katika maeneo yaliyo na mitandao ili kuweza kupeperusha matangazo haya kwa njia ya kielektroniki. Mbali na hilo, pia IEBC imechukua hatua hii, hatua ambayo ni kuhakikisha kwamba kuna satellite, mitambo ama vifaa aina ya satellite katika maeneo yote bunge 290. Alafu vile vile imepata nguvu za kupeperusha mitambo hii kutoka kwa kampuni za kusambaza mitandao kama Airtel, Safaricom na vile vile Telkom. Kwa hivyo ni shughuli tu ama ni mikakati ambayo IEBC imechukua kuweza kuhakikisha kwamba mbali na ukosefu wa 4G na 3G mambo yatakuwa shwari kupeperusha matangazo haya, matokeo haya ya kura kwa njia ya kielektroniki. Na ndio maana hapa studioni niko na mchanganuzi wa siasa Bwana Ismail Nyaribo. Karibu sana.
Asante, asante Lofty, asante sana.
Naam. Kutokana na taarifa hii ama orodha hii ya IEBC, je, wamefanya vyema kuitoa mitandaoni umma ione, ama walifaa kudhibiti vipi ujumbe wao kama huu na habari kama hizi?
Asante Lofty. Asante, siwezi kukupatia jibu sahihi kabisa kwa sababu hii ni mambo ya kiteknolojia, lakini IEBC haikuwa na haki kungoja mpaka masaa 48 yamebaki kisha iweze kusema ya kwamba sehemu hii haina 3G na 4G.
Naam. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu wakati huu wote, wakati walileta hii the KIEMS, walijua ya kwamba watashirikiana na aidha satellite au watashirikiana na wale Safaricom, Orange, Telkom ama Airtel.
Airtel.
Walijua. Kwa hivyo ni jambo ambalo lingeshughulikiwa hapo awali, ndio serikali iweze kujua kama inahitaji kuingisha pesa zingine kisha kusaidia wale yani kusaidia
Wale wanaotoa zile huduma.
kueneza, yes, ndio kueneza, kuhakikisha kwamba kuna 3G au 4G ikiwa mitambo ya IEBC inaegemea ile 3G na 4G.
Kwa hivyo wangejenga hata minara ya kuinua,
Kwa hivyo ndio, na itaonyesha kwamba unajua Safaricom, Airtel, Orange ni kampuni kubwa sana ambazo zinajigamba kusema kwamba wako na ule umaarufu, wako na pesa kufikia kufikia wateja wao kokote pale waliko.
wako na misuli. Naam.
Na kwa hivyo wakati walifanya tendering ya hii procedure, wangehakikisha ya kwamba wanajua kuna maeneo ya kupigia kura 11,000. Hiyo sio namba kidogo, Lofty. Hiyo ni namba kubwa sana.
Kweli.
Wangehakikisha kwamba hawa watu wote watakuwa wako pale. Na jambo la kushtusha ni hii. Hii maeneo 11,000 watapiga kura definitely, kwa sababu wao pia na Wakenya na wana haki.
Naam.
Je, wakipiga kura, kura zao zitapeperushwa kivipi?
Naam.
Wamesema ya kwamba watatumia satellite.
Satellite.
Now, siko mwema sana na sielewi vile satellite inatuma, lakini je, hii satellite imepitishwa ile audit ambayo IEBC wamepitisha hizi mitambo zingine?
Uko mweledi sana. Naam.
Naelewa ya kwamba ukituma hii message inaenda kwa satellite kisha inaingia kwa terminal ya Safaricom kwa mfano, alafu Safaricom wanatumia ule ujuzi wao wa kiteknolojia kukupitisha hiyo message kwako.
Kweli? Naam. Inifikie.
Sasa je, hii satellite ni satellite ya Safaricom, ni satellite ya IEBC, ni satellite ya United States? Sielewi hilo sasa.
Hakujawekwa wazi.
Mimi hapo ni layman na sielewi, lakini hii ni mambo ambayo ingefikiriwa na kuzungumziwa hapo awali na sio just 48 hours kwenda kwa uchaguzi.
Naam. Mapema. Swala hilo hilo la wakati wa kuweza kuachilia ujumbe, je, unaona italeta shida gani? Italeta pengine sintofahamu kwa wapiga kura? Mbona sasa hivi kunani?
Unajua kwa Lofty, hapana.
Kungekuwa na tofauti yoyote?
Kupiga kura kwa mfano nimeona pale iko Kisii, iko Nyamira, iko Migori, iko Kiambu, iko Kirinyaga.
Iko Migori, Kirinyaga,
Now sielewi ni sehemu gani kwa mfano ya Kiambu ambapo hakutakuwa na mitambo ya 4G. Lakini ni ukweli ya kwamba kuna sehemu nyingi Kenya ambapo utakosa kupata 4G.
Kweli
Lakini hiyo 4G si kwa sababu ya mahali, ni kwa sababu ya mitambo ya yule mhudumiaji, yani ya yule ambaye anatoa huduma.
haijafika.
Yeye ndio hajaweka ile tuseme satellite za kushika ile mitambo ya 4G.
Habari hizi zitaathiri vipi mpigaji kura?
Unajua sisi wa Kenya kwanza tuna kawaida, tuna doubt, yani tunatia wasiwasi haraka sana kwa mambo kama haya tunaanza kushuku.
Shuku
Lakini haiwezi kuathiri mpigaji kura. Wewe fika kwenye kituo cha kura upige kura. Mambo ingine utawaachia wanaume baadaye waende kupingana kwa nini hukuweka 4G na 3G.
achia IEBC.
Wewe piga kura, hilo ndilo jukumu lako kama Mkenya.
Naam. Na pengine tukisonga mbele, mbali na swala hili la IEBC na maeneo haya kukosa mitandao, kuna hizi siasa za eneo hili la Afrika Mashariki. Tumemwona Edward Lowassa akija kuhudhuria ama kushiriki katika hafla ile ya kuweza kumtawaza Rais Uhuru Kenyatta kama mkuu wa jamii ya Wamaasai. Alafu kumekuwa na tetesi kwamba yeye anaegemea mrengo mmoja wa kisiasa hapa Kenya, kumaanisha Jubilee, alafu rais wake ambaye ni Pombe Magufuli akishukiwa kwamba labda pia anaegemea upande mmoja hapa Kenya ambapo ni labda upinzani. Je, hizi tetesi ni za kweli zinaweza kuathiri vipi siasa za jumuiya hii ya Afrika Mashariki?
Labda tuseme urafiki tu unaweza kuathirika, lakini siasa zetu za Kenya haziwezi kuathiriwa na zile za Tanzania.
Naam.
Vile vile sisi siasa zetu haziwezi kuathiri zile za Tanzania. Lakini ukumbuke Edward Lowassa ni private citizen. Yeye ni kama mimi tu, lakini ni kiongozi wa upinzani pale Tanzania.
Naam.
Mheshimiwa Pombe Magufuli ni president wa Jamhuri ya Tanzania.
Naam.
Maneno yake kuhusu Kenya iko muhimu zaidi kulishinda ile ya nani? Ile ya Lowassa. Kwa hivyo ukiona ya kwamba Mheshimiwa Rais President Uhuru Kenyatta anaenda kutawazwa na Wamasai ambao wamekaa pamoja na Bwana Lowassa, kwangu naona hiyo ni kama kujirudisha chini yeye.
Lowassa.
Iwapo Wamasai wakisema huyu tunataka kumwonyesha kama ni mtu yetu, hiyo iko sawa, kwa sababu yeye pia ni mwananchi kama, yani ni mmoja wa wananchi wa Kenya.
Naam.
Lakini tungeona Bwana Magufuli atoke pale Tanzania akuje kumtawasa Bwana Raila Odinga, ingekuwa sasa tension na ile urafiki inaanza kuisha. Kwa hivyo Lowassa ni citizen ya kawaida.
Inaingia siasa. Ni kama wewe tu uende.
Yeye ni Masai, lazima aende na hisia za Wamasai.
Naam.
Wamasai sio wote ambaye wamemuidhinisha Mheshimiwa President, ni wale tu walikaa pale Suswa kitengo fulani, na unajua ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atatoa kura kadhaa sehemu ya Wamasai. Vile vile Mheshimiwa Raila Odinga ako na kura kadhaa Kwa Wamasai.
Naam, na nafikiri tutarudi kwako kidogo. Niko na Ismail Nyaribo hapa ambapo tunajaribu kuangalia juma lilikuwaje, siasa, kampeni zimekuwaje na kuchanganua yanayojiri katika maandalizi. Lakini nafahamishwa kwamba kanisa moja kule la Legio Maria kule, kama sijakosea ni Kawangware, limeandaa maombi maalum. Naam, Kisumu kule, kunradhi, limeandaa maombi maalum kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hivyo labda tupate zile picha wanaandaa vipi maombi haya, na kabla ya kupata picha hizo, ripota wetu Rashidi Ronaldi atakuwa anatufahamisha zaidi maombi haya yanakwendaje, labda pia mwenyewe ameshiriki. Rashid.
Matambo ukiwa hapo Nairobi, si Kawangware bali ni hapa Kisumu na ni uwanja wa Sports Ground, Kenyatta Sports Ground. Kidogo tu kama unaweza kuangalia kule nyuma ni sherehe maalum kanisa la Legio Maria, mada kuu iki